Yaani sana sana ni mshtuko kwamba hili swala ina maana na sisi ndo linatukuta. Unajua kitu ambacho ulikuwa unasikia kwa mwenzio, leo unasikia kiko hapa, lazima mtu ushituke kidogo. Kwa sababu unajua kitu kama hicho ukisikia ili ukihisi unacho, haitakiwi uende nje ya kwa sababu kinasambazwa na nani, kwa sababu wewe unafikiria kwamba hili swala mimi inawezekana nikawa nao. Kwa nini uende nje ukaeneze na kwa sehemu nyingine?
Binafsi yangu nilichukulia kama ni makusudi, kwa sababu kama mtu kashakamatwa na yani mpaka mtu ukapelekwa kwenye hizo sehemu, ina maana kwamba watu wana mashaka na wewe. Sasa kile kitendo cha kukimbia ni kana kwamba unajijua una tatizo hilo, kwa hiyo kuja huku unawapa wasiwasi watu wengine. Alafu kitu kingine kinachonikwaza mimi binafsi ni kwa hawa wafanyabiashara. Ndoo kama ile pale ilikuwa inauzwa shilingi 10,000, sasa hivi ni shilingi 20,000. Na kwa mtu wa kawaida hicho kiwango hana cha kuweza kununua ile ndoo kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo tunapata shida. Ndoo ndogo ile ya kilita 10 ambayo inauzwa shilingi 5,000 sasa hivi 18,000. Nani ataweza? Maskini wa hali ya kawaida hawezi kumudu kununua ndoo ya shilingi 18,000 au shilingi 20,000.
Kusema kweli imetushtua sana kwa sababu corona ni janga la dunia by the way. Kwa hiyo tulivyosikia mpaka imefika Mtwivila, tulishtuka sana. Nafikiri wengi wetu tumeongeza umakini sasa kwamba kama walivyosema wenyewe tunatakiwa tunawe mara kwa mara, tusishike uso mara kwa mara. Kwa hiyo wengi wetu wameshtuka na nafikiri na umakini pia umeongezeka kwa kiasi fulani. Hayuko sahihi kabisa kwa sababu unajua ukitaka kuangalia alivyotoroka by the way, akutoroka akaenda stendi kwa miguu. Kwa hiyo ukiunganisha hizo dots, akaenda stendi, akapanda gari, akashuka stendi ya Iringa, akutembea kwa mguu mpaka ambapo alifikia by the way. Kwa hiyo ukitaka kuunganisha nafikiri amefanya makosa makubwa sana. Hatujui huko njiani imekuwaje, alistendi nafikiri anaikatisha tiketi, baada ya kushuka alichukua bajaji au alichukua bodaboda au alipanda aisi. Kwa hiyo ukitaka kulifikia hili jambo ni gumu na limetushtua kusema kweli.
Mimi nilipopokea hiyo taarifa jana nilisikia vibaya sana, kwa sababu hiyo mtu nasikia sio mkazi wa hapa, ni mkazi wa Mbeya. Sasa tunawaza alikuja kujeje hapa, kwa nini asiende Mbeya kwao? Ndio hicho ambacho watu kimetushangaza sana. Hivi yani amekuwa kila mtu amekuwa na maisha ya wasiwasi. Yaani kila mtu hana raha. Ila wote tunaendelea kunawa mikono na kufanya nini basi. Ndio maisha yetu tunayofanya sasa hivi.